Ninawaomba sana wao wenyewe wa kwanza kuacha dhambi, kuacha vitendo vibaya, ili waweze kwenda kuwafundisha wengine. Ukiwa mfano, watu watakusikiliza kwa karibu sana, watu watapokea hata ule ujumbe ambao unawapelekea kwamba jamani, tuache dhambi ili kuweza kuzuia vitendo vya uovu. Kanisa inabidi liwe mfano kwa watu wengine wanaotuzunguka. Tunao vijana wengi hawasali hapa. Kwa hiyo viongozi hawa na washauri kwamba wawe mfano hata watakaposimama na kuwashauri hawa vijana wengine wanaotuzunguka, basi watapokea yale mashauri ambayo watakuwa wanawapelekea.
Ni nguvu kazi ya kanisa, lakini pia ni nguvu kazi ya taifa. Yaani vijana wengi wamepotea kwa kukosa maadili. Sasa kama kanisa tunapenda sana na tunahamasisha sana ili wote tuweze kushirikiana kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu kupata semina mbalimbali, ili kwamba waondoke kwenye hiyo hatua walio nayo au kwenye huo utandawazi, ili warudi kumtegemea Mungu.
Mipango yetu tulionayo ni mizuri kwa ajili ya vijana wenzetu ambao wako mitaani. Tunategemea kwamba tutakapokuwa tumeanzisha mradi wa kufungua hizo fremu, tutawakusanya vijana ambao wako mitaani, tutatafuta namna ya kuweza kujikopesha fedha na kufanya mradi kwa pamoja na wale watu ambao wanasali na wasiosali vile vijana. Wale vijana kuna wengine kweli wamejikita kwenye madawa ya kulevya. Sasa hao ndio tunakusudia kuwatafuta na kuwaleta ili waweze kujua kwamba kumbe ukiwa kanisani kunaweza kupata faraja.
Ningependa kusihi vijana wenzangu kuja kwa wingi kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki, madam Tanzania kwa sasa nchi yetu inakumbana na matatizo mbalimbali kama matatizo ya rushwa, ulawiti, vijana watumia madawa ya kulevya.
Kutembea kwenye njia ya haki. Njia ya haki hauwezi kumfanyia ulaiti mtoto, huwezi kumfanyia ukatili mtoto kwa sababu unatembea kwenye njia ya haki. Na hata vijana ambao kwa sasa kuna vijana ambao hawafiki makanisani, wako majumbani. Hawa nao ndio wanakuwa chachu ya kuwa na hizi tabia za ukatili. Kwa hiyo ni wasii tu wazazi ambao wana watoto wao majumbani. Unamwona kabisa mtoto wako ana umri wa miaka labda 15, 14. Huyu mtoto unaye nyumbani, haendi kanisani, unamwangalia. Anajifunza nini mtaani?